Napenda kuwasihi, tunavyofanya kazi hii ni lazima tufanye kazi kwa uadilifu mkubwa sana. Ni lazima tufanye kazi hii kwa uweledi mzuri sana ili kuhakikisha kwamba wafaidika wanakuwa ni wananchi wetu wa Tanzania. Na mnavyofahamu hali ya umaskini nchini inapungua, lakini haipungui kwa kasi sana. Sehemu mojawapo ambayo tunaweza tukaongeza kasi ya kupunguza umaskini nchini ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na wananchi, na wananchi wenyewe wanatafuta maendeleo. Tuachane na dhana kwamba sisi au viongozi au nani watakuwa wanakaa na kutuletea maendeleo yetu sisi wa Tanzania. Ni wajibu wa kila mwananchi kujiletea maendeleo. Na wasihi sana tutumie fedha hizo kwa uadilifu mkubwa sana. Niwaambie tu, katika miaka 5 iliyopita tuna furaha sana kwa sababu wadau wetu wote ambao tumefanya nao kazi hatujapoteza rasilimali.
Kama NGOs na ruzuku ambazo zinatolewa na serikali pamoja na wafadhili zinatusaidia kujenga uelewa wa wananchi, na hasa katika sekta yetu ya afya tunaenda kuboresha afya ya wanajamii wa wilaya ya Mkinga kwa kuona yale ambayo mpango mkakati wa wilaya ya Mkinga ambao wapi wamefikia na wapi wamekwama na nini kifanyike. Kwa hiyo mamlaka kama mamlaka wanachukua hatua gani za kuweza kuwasaidia wanajamii wa wilaya ya Mkinga.
Watarajia kuona mabadiliko makubwa sana katika hizo sekta zote kama tulivyozitaja katika miradi yote minne, kwa upande wa watu wenye ulemavu, kwa upande wa miradi ya kijinsia, katika usimamizi wa rasilimali katika sekta hizo nne, na pia katika eneo zima la ujenzi wa amani. Nataka kuona mabadiliko katika hayo maeneo.